Kike. Wewe mwambie Baba Levo avue shati hapo na minyonyo utafikiri binti wa miaka 14.
Si Baba Levo anajua nini kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie?
Hajui chochote mbwa yule. Chochote hajui mbwa yule. Bongo Movie sio msechu useme utamtania watu tukalia kimya bro. Wewe cheza na msechu wako, usicheze na Bongo Movie. Hii tasnia achana nayo. Huku kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto. Alafu wazee wana watoto zao, alafu wana wajukuu zao. Alafu vijana pia wana watoto zao.
Yeah, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako hapa ni Niva Super Mario, mmoja kati ya waigizaji ambaye anafanya vizuri. Wewe kama umepanda basi lolote la mkoani afu hujamuona, basi wewe hujapanda basi la mkoani. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch. Kikubwa zaidi ambacho kimenifanya nimtafute Niva, unajua Niva bana, kwanza kwema?
Ah, kwema, tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Naona umewaka.
Mi kila siku ming'ao ndo zangu Mnyamwezi.
Nyote imekubali.
Always tangia nilivyozaliwa katika tumbo la mamangu mzazi, mimi nyote nimekubali tu mzee.
Sasa Niva bana, kuna kauli hii hapa. Mimi naona nisipepese macho. Kuna hii kauli hii ya Baba Levo.
Moja. Hasa hili nataka niwaambie Bongo Movie. Sasa bana, wasanii wanaoact movie Tanzania waache kujirundika. Acheni kujirundika. Unakuta wakiambiwa kuna semina sehemu watalipwa labda 60,000, 40,000, wanajaa costa tatu nne, hao Bongo Movie. Bongo Movie kwa nini? Wanazalilisha sana hii sanaa. Yaani wakisikia kuna sehemu yoyote kuna kaposho ka 40,000, huyo aishajaa wako Mkuranga tayari. Sasa Bongo Movie kwa kweli wanashusha sana thamani ya sanaa nchi yetu ya Tanzania. Wamekuwa wanarundikana, ukisikia ni Zanzibar, hawaombi hata ndege, ni maboti hao, yani wenyewe sijui wanawaza nini. Nataka ni moja.
Unamsikia lakini?
Hasa hili
Of course nimemsikia Baba Levo anasema aongee kihisia kwamba Bongo Movie waache kurundikana. Anasema kwamba wakisikia sehemu kuna kasemina, it means lugha ya, of course mi niseme tu uwazi, anachokitafuta Baba Levo katika society sio kizuri, umeelewa?
Kasemina.
Let's say ina maana kweli semina za Mama Samia ni kasemina? Tuanzie hapo, sababu Bongo Movie hawawezi kuwa ni mpaka anaongea hicho kitu, it means kuna kitu kimemuuma. Ina maana unajua watu wa huku Kigoma Kigoma huku wana roho moja ya kike sana. Of course wewe chunguza mtoto ambaye anatoka Kigoma ana roho ya kimwanamke mwanamke mwanamke.
Tukana watu wa Kigoma.
Yoyote yule, mimi siogopi bro. Yoyote yule, hata Mwijaku si wa Kigoma, wana roho zile za kike kike, yani wana, ndio maana ukiwaona wote hata vifua vyao haviko kiume, vina michuchu imetokeza hivi. Si umeelewa? Vina michuchu imechomoza hivi. Haiwezekani Mama Samia aandae jambo, achukue wasanii wa Bongo Movie, iandaliwe semina, aseme mama ongea na mwanao, ama mama mveshe mtoto kiatu, ama mama ana jambo lake lolote, wasanii wa Bongo Movie waende, useme kasemina. Huko ni kuziaki uzalendo ambao mtu anatokea kuufanya. Ndio maana nasema wengi wana roho za kike kwa sababu wakipata wao nafasi wanasifu. Umeelewa? Mimi nikwambie tu ukweli hapo nani Baba Levo anatakiwa aombe msamaha. Aombe msamaha. Aombe msamaha tena ikiwezekana avunje maneno yake. Mimi sipo katika hizo tu ambazo anazizungumzia yeye. Sipo. Lakini nipo kwa sababu pia ameidis Bongo Movie. Tasnia nzima ya Bongo Movie kawazi yake hadi akina mzee Mogo Mchungu, akina mzee Chilo, akina mzee Almasi, umeelewa, akina mzee JB ni wazee wale. Ameziaki industry nzima, akina Ramata, akina Azizi. Umeelewa?
Amezihaki watu wakubwa nchi hii ambao yeye mwenyewe asingelikuwa ana hit bila kuwa na msanii ambaye yuko Bongo Movie. Shilole ni Bongo Movie ujue. Na Shilole hajawahi kuizihaki sehemu alipotoka. Umeelewa? Ndio maana nasema watu wa Kigoma wengi wana tabia za kike. Ndio maana hata miili yao haiko kiume. Ipo kikike. Wewe mwambie Baba Levo avue shati hapo na minyonyo utafikiri binti wa miaka 14. Sijui umenielewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba unavyozihaki kitu cha mtu. Yeye mbona hatusemi kwamba itoke nguo mpya leo? Yaani uliza watu ambao wanauza nguo, hawa watu wa madukani wanauza manguo hawa. Itoke brand mpya leo. Akivaa Baba Levo ile nguo hainunuliki tena.
Ah, ni hivyo.
I swear for God. Yaani kwa mfano kama huku ninapotoka mimi huku Tabata huku ninapoishi mimi sasa hivi Tabata huku, ambao ndo sehemu inaongoza namba 1 kwa starehe na kila kitu. Baba Levo hawezi kuja kula bata huku kwa sababu hiyo hana hela. Sijui umenielewa? Hana pesa. Huku sisi tumeshafikia hatua sasa hivi tunatumia kadi. Dola inatumika huku kwenye sehemu za kumbi za starehe. Yeye anaenda kucheza kamari huko, anaacha na gari huko huko. Mwisho wa siku anaenda yani nguo ikitoka tu mpya, watu wakiona tu kavaa Baba Levo utasikia, yani mimi nivae nguo ambayo kavaa chawa. Unajua? Yaani kwamba wanajua kabisa mtu hawezi kununua kwa hela yake. Timizi pale nyuma kuna Diamond kanunua hela, kanunua kamnunulia nguo, ama kuna Lavalava, ama kuna sema yule anaweza akamwomba mtu yeyote wa WCB. Kwa hiyo ina maana huku kama kaona sasa kipindi hiki hana kiki, hana trending, anaona Bongo Movie wanatua nyingi, mama mveshe kiatu mtoto, wanatua za mama ongea na mwanao kwenye kampeni, wanatua za mama sijui na loyo tua, yeye hayumo, kwa lazima tu atadisi. Umeelewa? Na labda kwa sababu pia amechukia kwa sababu mkoani kwake wasanii wa Bongo Movie waliofika, mimi nikisema ni hesabu sijui wangapi. Mimi special Kigoma sijui, sijai kufika. Nafuata nini? Yaani mimi nafuata nini? Yaani kipi kinanipeleka? Sio, umeelewa? Anaposema wasanii hawaombi ndege. Hivi unaweza kufanya tour ya mama ongea na mwanao kwa ndege nchi nzima kwa bajeti gani? Serikali sasa hivi tushambua tuko milioni 61. Mwanzo serikali itakuwa imelala kwa ajili ya kutoa toa tu hela tu, kutoa toa tu hela kama bosi wake, kwa sababu anavyoenda tu Ulaya kufanya show anarudi, si kapata laki kampa yeye, 20,000 kampa yeye, muda mwingine akikosa chakula anaenda kwa Shishi Food. Hiyo Shishi Food yenyewe ni nini? Ni Bongo Flava ile anavyozani kwa akili yake. Kaanzia wapi yule mpaka watu wanamtambua yule ni Shishi? Si umeelewa? Mtu ambaye hana hata biashara sio mtu wa kushindana naye. Mtu ambaye hana hata vyanzo vya kuingiza mapato ya pesa kupitia jasho lake usishindane naye. Nyimbo zake zishabuma. Mimi nawaambiaga siku zote wa Bongo Flava, msanii wa movie ili movie yake ionekane kwenye TV ni lazima yeye alipwe, ndio movie yake itaonekana kwenye TV. Lakini msanii wa Bongo Flava ili nyimbo yake ionekane kwenye TV lazima alipe. Yaani lazima aonge ili nyimbo ipigwe. Unaweza kupigwa siku moja, video ikapigwa siku moja na ikawekwa kapuni. Sijui umeelewa? Bro, Bongo Movie sasa wanaonekana kwenye mabasi. Yaani kutoka huko kwao Kigoma mpaka kufika Dar, Bongo Movie wanaangaliwa kwenye mabasi. Kutoka Mbeya sio Tunduma kuja Dar, Bongo Movie ndio wanaangaliwa kwenye mabasi. Kutoka sijui Zanzibar kuja Dar, Bongo Movie ndio wanaangaliwa kwenye meli, kwenye zile boti. Sijui umeelewa? Na kwenye ndege pia. Emirates. Bongo Movie pia ipo. Imewekwa pale na tena sinema yenyewe alicheza ni Niva na Mboto. Sio umeelewa? Na ndio movie pekee ambayo Dilesh alipekaga kule na hadi kesho bado ipo. Yeye kaonekana wapi? Ogopa mtu ambaye anaishi paka apate show. Mtu paka ashike hapa katikati hapa nini. Mimi nilikuwaga huko zamani nikaona upumbavu nikatoka. Kwa hiyo anachokifanya Baba Levo it means kwamba ni anataka kushusha brand ya Bongo Movie, ambapo ndani ya Bongo Movie imetoa wakuu wa wilaya wangapi? Ujue mkuu wa wilaya ni mtu ambaye anateuliwa, sio anagombania. Apigiwi kula mkuu wa wilaya na jamii. Umeelewa? Yeye anateuliwa. Tuna wakuu wa wilaya wangapi Bongo Movie? Yaani yeye anachukulia kwamba kwa sababu pale kuna Tale au kule si kuna nani si kuna nani. Of course sisi tumetoa wakuu wa wilaya, wao wametoa wabunge. Ila sisi ndo tunaongoza kutoa wakuu wa wilaya. Bongo Movie hiyo. Ina maana hapo unamziaki Joketi. Si Bongo Movie yule? Ina maana naye pia yupo katika hao, akisikia kuna sehemu kuna nini wanachukua Costa tatu. Ina maana pia ameziaki utendaji kazi wa alotuita mheshimiwa mkuu wa wilaya kipindi kile yuko Kisarawe.
Umeelewa? Amezihaki tulivyoitogwa Mkuranga na wakuu wa wilaya. Umeelewa? Itimizi ni mtu ambaye anajitengenezea kesho yake mbaya, sio leo. Bongo Movie na wajua bro, wakiamua kukupisha wanakupisha mazima. Unaweza ukapatwa na jambo wewe, mwisho wa siku ni kwamba utajikuta uko peke yako na ndugu zako wa Bongo Flava, kwa sababu wao wenyewe pia hawapendani. Wanadhani yeye anavyomsifia sifia Diamond, wengine wanamchukuliaje? Japo huko kwenye Bongo Flava. Kashajitengenezea maadui kwenye Bongo Flava yake, hajalizika, anataka kuja kuwatengeneza. Namwambia oya, Bongo Movie sio msechu, useme utamtania watu utakalia kimya bro. Wewe cheza na msechu wako, usicheze na Bongo Movie. Hii tasnia achana nayo. Huko kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto. Alafu wazee wana watoto zao, alafu wana wajukuu zao. Alafu vijana pia wana watoto zao, alafu wanawake zao. Alafu kuna watoto pia wako na mabesti zao. Hata kama kwenu Kigoma mzee, tunajijua wenzio sisi tulivyo, roho zetu. Hakuna watu wenye roho ngumu kama watu wa Bongo Movie. Shauri lako. Nakwambia hivyo kikubwa, wewe elewa tu, shauri lako.
Ajiongeze.
Wewe jiongeze. Wenyewe kwa wenyewe tukiamua kukatika tunakatikaga tu pa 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 pa. Sembuse wewe mtu wa pembeni. Jiongeze bro.
Sema ameenda mbali sana, akazungumza hadi 40,000, 60,000.
Na ndio maana namjibu huku wenyewe kwa wenyewe tu sisi tukiamua tunakatana, ni tunakatikaga ile ta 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 ta. Yaani wenyewe kwa wenyewe tu sisi kundani. Unaona tunaongozanaga tu pa mwezi huu wiki, yani ndani ya mwezi mmoja watu wanne. Ndani wewe jiongeze bro. Hiyo wenyewe kwa wenyewe tu huku sisi. Pole. Kuna vyuma zako sisi tunavijua, wengine tunanyamazaga kimya hatuvigusagi. Hivyo haviongeagi. Wewe si wa Kigoma? Haya. Bro.
Sawa. Unajua Niva, moja kati ya tasnia ambayo imekuwa haina wazungumzaji, tofauti na Steve Nyerere, na yeye anakuwa anazungumza tu vitu ambavyo vinahusu pia tasnia. Kwenye tasnia ya Bongo Flava ndo kama hao machawa ambao wameamua kujibrand katika namna hiyo, ambao wanazungumzia wasanii. Unahisi alipata nguvu ya kuzungumza vile kwa sababu labda anaona Bongo Movie hakuna waongeaji ambao wanaweza wakamjibu?
Sasa sisi tuna hela bro. Nimekujibu vizuri tu, swali dogo tu. Mimi nikipata movie yangu sasa hivi nikipeka DSTV, yani mimi DSTV natakiwa nilipe mimi ndo movie irushe.
Unalipwa.
Nikipeleka Azam TV, yani Azam TV inanilipa mimi ili movie yangu pale iruke. Even Star Swahili, even hata hapo Wasafi wakitaka movie ya Niva lazima wanilipe. Yaani bwana Niva, tunaomba tuletee movie, gharama yako bwana, fungu lako ili hapa. Yaani TV station inanilipa mimi. Bwana shika, naomba turushe hii movie yako ndani ya muda kadhaa. Tofauti na mtu ambaye anategemea nyimbo iende azunguke, afu mimi sifati TV station imetoa movie, no. Mimi naulizwa una movie ngapi? Lakini wao hamna mtu anaweza kuuliza tu Baba Levo safari umetoa ngoma ngapi tu tunaziomba, hamna. Na pia hamna mtu ambaye kusema eti Baba Levo amepeleka nyimbo sehemu imepigwa akalipwa, hata hapo Wasafi wenyewe kwamba leo nyimbo Baba Levo tunaipiga tunamlipa kiasi kadhaa. Kwa mtu kama usishindane naye. Usishindane naye hata kidogo bro. Usishindane naye. Ila sione kama huko hakuna wazungumzaji. Wapo, ila sasa unamfanyia chawa nani? Wewe uko location uko busy, mimi niko location niko busy. Movie mpaka inakamilika bro ni mwezi. Tamthilia mpaka inakamilika, umeona hizo Uber kina jua kali, watu wanaenda South Africa, wanaenda wapi? Wanachukua wasanii kutoka mbele wanaleta hapa, tunajimix, tunaweka na ma connection, umeelewa? Ina maana kwamba maisha yanaenda. Bongo Flava kuimba tu kwanza unaweza ndani ya siku moja au siku mbili. Umemaliza tayari nyimbo, umegewa master yako. Kwenda kushuti video hawana shot, hawana chochote, ni kufanya fanya hivi tu, kamera hivi hivi, wamepangwa pangwa tu, wadada wamepangwa pangwa na katika kufanya fanya hivi kwenye kulenda pale masaa yako mawili tayari movie imetoka na ni nyimbo imetoka. Alafu ikienda kurushwa dakika 2 si dakika 3. Mimi natengeneza kitu cha lisali zima au lisali moja na nusu hadi masaa mawili. Kumchekesha mtu shida bro. Yaani mpaka mtu anakaa anacheka, anafurahi, anasahau shida zake zote. Sio kazi ndogo, not easy. Kwa hiyo mtu kama yule huwezi kushindana naye. Yaani unashindanaje sasa na mtu kama Chawa? Nimeshakwambia sasa koti akivaa Baba Levo Kariakoo, Posta, sio wapi haliuziki hata kama mzigo umeagiza karibia container 4. Akishavaa tu Baba Levo. Umeona kama alifanywa nayo interview? Hilo haliuziki. Mimi mwenyewe siwezi kuvaa. Yaani inakuwa so blunt tena. Yaani kashachafua blunt. Ni mtu ambaye ana mkosi wa hali ya juu. Umeelewa? Yaani ni mkosi wa hali ya juu. Kwa sababu huwezi kuvaa, yaani la yake vaa kitu afu mtu aseme nataka koti alovaa fulani. Umeelewa? Lakini mtu anakuambia bwana kuna koti hapa imetoka kali, utasikia nimeona kavaa Baba Levo hiyo. Ya mimi nivae nguo ambayo Chawa kavaa na mimi nivae.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akivaa kitu mpya brand inakufa pale pale.
Watu hawavai.
Watu hawavai. Watu hawavai. Kwa jamaa juzi anasikitika, da koti hizi nimenunua mwanangu nyingi. Baba Levo watu wamemuona siku kwenye boti huko sijui amelivaa koti la blue sijui na nini blue sijui na ni kama uledi fulani sijui ni aliuziki, afu ilikuwa ni koti ya thamani sana. Jamaa kwa anataka kutupiga kama 80 80 huko. Aliuziki. Paka mwada babu. Yaani sasa hivi inabidi nikiagiza mzigo niangalie kwanza huyu jamaa amevaa kitu gani ili tusikiagize kwa sababu hakina soko tena. Hiyo ni mbaya. Timizi kwamba hadi Watanzania wenyewe washakukataa, hadi kuanzia unachokivaa pia washakukataa. Itafikia hatua hata pale ukisema eti nimeagiza wali samaki Shishi Food, watasema twende kula wali samaki kwa Shishi Food. Wabongo wakikukataa wamekukataa mazima, wakikukubali wamekukubali mazima, wakikuhurumia wanakuhurumia mazima. Sasa una diss Bongo Movie. Ndio maana kuna akina Uwoya humo watu wanafunga hoteli Arusha huko. Hoteli nzima mtu anaifunga na hala yetu na watoto wake na chawa wake pia. Sio, umeelewa? Wewe unataka kuniambia hela ambayo ya Uwoya alofunga nayo hoteli kwa Baba Levo ingekuwa ni bata la mwaka gani? Si angesumbua yani akigoma kwa anasumbua sumbua vibaya mno.
Unahisi Baba Levo anajua nini kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie?
Hajui chochote mbwa yule. Chochote hajui mbwa yule. Tena hawezi kuizungumzia industry ya Bongo Movie hata robo. Hajui chochote. Hata hiyo kamera yenyewe shot inaanza na shot gani katika movie hajui. Mfuate muulize. Script inaandikwaje hajui. Yaani sisi tunaandika script page moja kama za kwao wao kwamba utaonekana wewe umemshika hivi hivi. Huku kuna dialogue mzee, vitabu kwa vitabu matokeo ya claim. Sasa wewe kwa kichwa la Baba Levo lile wanaweza akakula akaclaim hata ile buku zima. Bro, huku not easy. Not easy. Usifikie siku huku hatuimbi tu mradi kuimba tu si a a. Huku unatakiwa ujue lugha za watu tofauti tofauti. Mimi ndo nakuchana. So unakaa tunamsifia mwanaume mwenzio. Kwani Baba Levo na Diamond nani kaanza kwenye muziki?
Baba Levo.
Sasa kwa nini Baba Levo kaja kuwa mfanyakazi wa Diamond katika muziki? Tena amekuwa chawa kabisa. Sasa si stupid huo. Alafu unajiona sasa mtu ana akili timamu. Baada wewe ndio itakiwa ndio uwe bosi. Sasa wewe ndio umekuwa mfanyakazi. Alafu kimiaka tu ndio umemzidi yule kimziki. Lakini kimziki amekuzidi wewe kihela na kiustaa kabisa. Sasa ndio ujue kabisa wanamuziki ambao kwa na wao ndio wanaharakati. Unajua ogopa wasanii ambao wanaenda studio kwa miguu kutoka Ostani wapi, kutoka Masaki Kijitonyama kwenda Mbezi au kwenda Sinza au kwenda nani Mikocheni kwa miguu. Wanaenda kufuata hiyo haso ili watoke. Na Mungu anawapa nafasi afu muda wao wanautumia vibaya. Ogopa sana.
Neno la ushindi kwa Baba Levo.
Bongo Movie ni Bongo Movie tu. Na ndio maana Bongo Movie ikitoa movie ukuti Bongo Flava ana post. Kwa sababu sisi wenyewe tunajitosheleza. Yaani sisi kama Wachina vile. Bidhaa zetu huenda kwetu na tunajiuzia wenyewe na tunapata faida wenyewe. Lakini unakuta Bongo Flava likitoa nyimbo, hiyo Baba Levo anaanza kusumbua na Bongo Movie wapostiwe kwa sababu wale asilimia kubwa sisi ndio tumewapa followers wetu. Wakubali wakatae. Wakubali wakatae. Sisi ndio wewe afu ile kwa ni kofi la kujipiga. Na maana watu wengi tumenyamaza kimya, wala ilikuwa ujue kofi la kujipiga utaki kulia. Ushajipiga mwenyewe kofi, unafanyaje sasa? Si umeelewa? Lakini sasa mtu kutoka katika mziki unaingia katika uchawa, afu wewe pia ni mwanamuziki. Si Salum kumuita Salu hiyo.